Mnamo Mei 28 mwaka 2021 ilikuwa ni siku ambayo habari kubwa iliyosambaa ni kukamatwa kwa aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya, ambapo taarifa ya kukamatwa kwake ilitolewa na mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa TAKUKURU, Kamishna wa polisi Salum Hamduni, ambaye alieleza kuwa taasisi yake inamshikilia mwanasiasa huyo kwa ajili ya mahojiano. Ikumbukwe kuwa kushikiliwa na kufanyiwa mahojiano kwa Sabaya ni mara baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kumsimamisha kazi Ole Sabaya Mei 13 mwaka 2021 ili kupisha uchunguzi wa tuhuma mbalimbali zilizokuwa zikimkabili. Kufuatia kumalizika kwa mahojiano kati ya Sabaya na TAKUKURU, hatimaye kesi yake ikaanza kusikilizwa katika Mahakama Kuu Kanda ya Arusha, na baada ya muda mrefu wa usikilizwaji wa kesi, mnamo Oktoba 15 mwaka 2021 ilikuwa ni siku ngumu sana kwa Sabaya baada ya kukutwa na hatia ya kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha pamoja na wenzake wawili, hivyo wakahukumiwa miaka 30 gerezani, hukumu iliyotolewa na hakimu mkazi mwandamizi wa Arusha Odira Amworo. Kufuatia hukumu hiyo, wakili wa Sabaya na wenzake Moses Mahuna alieleza kutoridhishwa na hukumu hiyo iliyotolewa kwa madai ya kuwa ina upungufu mwingi. Baada ya miezi 11 ya Sabaya mahabusu, miezi 8 gerezani, hatimaye hii leo Mei 6 mwaka 2022 mahakama hiyo imemwachia huru aliyekuwa DC wa Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake wawili waliokuwa wamekata rufaa ya kupinga hukumu ya miaka 30 kwenda jela kila mmoja kwa sababu mbalimbali, kwa kuwa mrufani namba 2 ambaye ni Sylvester Nyegu na namba 3 Daniel Mbura hawakupewa haki ya kumhoji shahidi namba 2 wa Jamhuri na kutokufanya hivyo kuna wanyima haki yao ya msingi. Jaji aliyekuwa akisikiliza rufaa hiyo Ezedekia Kisanya amesema kulikuwa na mkanganyiko kwenye mwenendo wa usikilizwaji wa kesi hiyo, ikiwemo kutofautiana kwa mashahidi na kufanya ushahidi kuwa batili. Hata hivyo, Sabaya ataendelea kukaa mahabusu kutokana na kukabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi. Nikusihi sana mtazamaji kwa update zaidi ya kila kinachoendelea katika kesi ya Sabaya. Endelea kufuatilia Global TV Online, Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Naitwa Anna Mbawala.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.